Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Media lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Kama ilivyokuwa, tunakuletea mjumuiko wa habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja ama anga za michezo za kitaifa na zile za kimataifa. Basi nipende tu kukuomba niazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi nikufahamishe kile ambacho ninacho, na moja kwa moja naambiwa Manara mwisho wa kumsajili mchezaji ni milioni 230. Kwa nini? Ni kwamba msemaji mkuu wa Simba Haji Manara amebainisha kwamba ni ngumu kwa klabu hiyo na nyingine za Tanzania kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu wanasajili mchezaji mwisho wa dola 100,000 sawa na shilingi milioni 23 na laki nne na elfu tisini, wakati wenzao wanaweza kusajili hadi kwa dola 800,000 ambazo sawa na shilingi bilioni 1 milioni 843 elfu laki mbili na sabini. Unaona kuna utofauti mkubwa sana hapo. Ni kwamba Manara ameweka bayana kwamba kwa klabu za hapa kuna uwekezaji mdogo, ikiwa ni tofauti na timu nyingine za Afrika kama Al Ahly ya Misri ambao wamekuwa na uwekezaji mkubwa sana. Nikukumbushe pia unaweza ukatufuatilia kule Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Media. Ni kwamba Manara amesema kwamba kutokana na uwekezaji huo ndio maana inasababisha kwao na klabu nyingine kushindwa kutoa ubingwa huo wa ligi ya mabingwa Afrika na mataji mengine. Nukuu, anasema hatuwezi kununua wachezaji wa dola 500,000, lakini wenzetu wanaweza kufanya kitu kama hicho. Kwetu mchezaji mkubwa zaidi ni dola laki au laki na ishirini, lakini Al Ahly wanatoa dola milioni 8. Uwekezaji wetu ni mdogo sana, hauwezi kuchukua ubingwa wa mataji makubwa kwa uwekezaji huu. Bado hatujawa tayari kwa sababu uwekezaji wetu ni mdogo sana. Bingwa kutoka Tanzania kwa uwekezaji wetu hatuwezi, lakini inaweza kutokea amini kufurukuta ukachukua kikombe, lakini kwenye chao msimu ujao wakachukua, lakini kuwa bingwa wa kila mara kwa hapa Bongo anasema uwekezaji wetu ni mdogo, huwezi kuchukua ubingwa wa mataji makubwa kwa uwekezaji huu. Bado hatujawa tayari kwa sababu uwekezaji wetu ni mdogo. Bingwa kutoka Tanzania kwa uwekezaji wetu hatuwezi, lakini inawezekana, inaweza kutokea kufurukuta ukachukua kikombe, lakini wenye chao msimu ujao wakachukua, lakini kuwa bingwa wa kila mara kwa hapa Bongo inawezekana, inakuwa ni ngumu kidogo. Ndivyo alivyoweza kumaliza Haji Manara wakati akipiga story akiwa Global Publishers. Bwana, hii ni Talent Online TV, Talent Media. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification kumaanisha taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Instagram tufuatilie kule, tunaenda kwa jina la Talent Media kwa updating za masaa 24 siku 7 za wiki. Tunahakikisha kwamba haupitwi na jambo lolote linahusiana na sports, entertainment kwa jumla. Basi nikushukuru kwa takriban dakika chache hizi kwa kuniazima macho na masikio kufahamu kile ambacho nimeweza kukusogezea. Kama bado huja subscribe, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Hii ni kukaa karibu na Talent Media. Asante na nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwa